Na bahati nzuri tokea kule mmechukua ndugu zao wa hao marehemu walivyokuwa wamejitokeza. Walizikwa kwa kupewa namba kwenye makaburi yao. Bila hivyo makaburi yale na ndugu zao wasingeweza kuwatambua. Wasingeweza kuwatambua marehemu waliopo pale. Wapo marehemu ambao walitambulika kwa ndugu zao, na hasa wengi waliolazwa hapa Muhimbili wametambulika kwa ndugu zao, na marehemu wengine waliofarikia kule Morogoro wapo pia ambao walichukuliwa na ndugu zao, wengine Arusha, Moshi na maeneo mbalimbali. Mlipochukua sample kutokana na ripoti mlioitoa hapa ya marehemu 69, 50 tayari mmeshapata ndugu zao. Nawapongeza sana jamani. Hii si kazi ndogo, ni kazi kubwa sana ya kufanywa na taifa kama Tanzania. Mtu anaweza akaona ni kitu cha kawaida, lakini swala la DNA na swala la kutambua kitu ambacho kilikuwa hakijulikani mpaka ukaja akajulikana mpaka na ndugu zake, it's not a simple job. Na ndio maana sikushangaa, nilikuwa najaribu kuelezwa vile vifaa. Ninaambiwa kwa mfano kifaa hiki cha kinachoendeana na mass spectrometer, nikaelezwa na kifaa kingine ambacho naambiwa kifaa hicho kiko katika nchi tatu tu katika Afrika, ni Tanzania, Afrika ya Kusini na Mauritius. Na hivi vifaa wanaovioperate ni Watanzania. Kweli mimi nawapongeza sana. Kwa hiyo nimekuja hapa kuwapongeza na kuwashukuru kwa niaba ya Watanzania kwa kazi kubwa mnayoifanyia taifa hili. Mungu awajalie sana. Kwa hiyo kikubwa ndio maana nazungumza, ndugu zangu, tusiwahukumu wale marehemu, kwa sababu na sisi siku moja tutahukumiwa. Sisi Watanzania tutimize wajibu wetu wa kuwaombea, ikiwa na sisi pia tunajiombea, kwa sababu hatujui tutakufa kwa kifo gani. Lakini pia vyombo vya ulinzi na Watanzania wote kwa ujumla tuendelee kuchukua tahadhari kwa mahali ambapo panapotokea vitu ambavyo vinaweza kuhatarisha maisha yetu. Yupo mmoja pale alikuwa mtani wangu, nilipofika kule ananiambia kitambulisho changu cha uraia lazima nitafutie kingine, we Magufuli. Nikamwambia pona kwanza kitambulisho nitakutafutia, naye amefariki. Kwa hiyo inasikitisha sana, na kibaya zaidi kwa sababu watu walioungua wale, hata walioletwa pale, wengi wao walikuwa wameungua moto zaidi ya 90%. Na wameungua kwa nje, lakini wameungua kwa ndani. Kwa sababu unapo inhale ile vapor ya petroli unaivuta ikiwa inaungua. Kwa hiyo mapafu nayo yalikuwa yameungua. Na ukishaungua mwili wote, maana yake evaporations ya maji mwilini huwezi ukaizuia. Infection inakuwa very high. Lakini wale walioko kule tuendelee kuwaombea, Mungu awasaidie. Kikubwa ninachotaka kusema ni kwamba ofisi yenu ya mkemia mkuu na ninyi wakemia mmefanya kazi kubwa sana, ninawapongeza, ninawapongeza sana. Wale wengine kama alivyotoa wito kiongozi wenu, basi kama bado ndugu wapo ambao wanafikiri wanaweza wako tayari kwa ajili ya kupimwa DNA, wapimwe ili pawepo na zile comparison ya hao marehemu waliobaki wachache. Lakini nawashukuru sana, mmefanya kitu kikubwa sana, na hizi taarifa mzitoe mapema, mzitangaze, kwa sababu zinawasaidia ndugu wa marehemu wale waweze Kuwatambua ndugu zao.